Yes, bara mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe. Kunako video yako inapokuwa ina play hapo chini kidogo mkono wa kulia yapo maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama nagusa hiyo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama nagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndo utakuwa tayari umejiunga kuwa wanafamilia ama miongoni mwa watu muhimu kabisa ambao watakuwa wanapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kunako YouTube yetu ya Nyundo TV. Bana, ifahamike tu ya kwamba zoezi zima la usajili linaendelea ama linazidi kupamba njuga baada ya kwamba vilabu vingi nchini vimeshaanza kuonesha makucha yake ama vinaendeleza harakati za kuonesha makucha yake kwamba mchezaji yupi ambaye ni ingizo jipya anaingia kwenye timu ama mchezaji yupi ambaye anatoka kwenye timu, na hii yote ni kutokana na maelezo ama matakwa ya timu ama matakwa ya kocha husika. Na tumeweza kuona kwa siku ya jana kumekuwa na maingizo kadhaa kwenye baadhi ya vilabu, na miongoni mwa vilabu hivyo ni pamoja na klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Kwa upande wa klabu ya Yanga jana palikuwa na tukio kubwa zito ambalo lilikuwa ni tukio la kuchagua viongozi ambaye ni rais, makamu wa rais na wajumbe. Na katikati ya tukio hiyo palikuwa na swala zima la kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye alikuwa na gumzo, alizua gumzo kubwa sana kunako mitandao mingi ya kijamii na midomo ya watu. Mchezaji ambaye inasemekana kwamba amechezea vilabu vingi, na miongoni mwa vilabu ambavyo amechezea mchezaji huyo ni pamoja na Newcastle. So story kubwa ilikuwa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba The Young African waliweza kumshusha mchezaji ambaye ametokea Ulaya mpaka amekuja Afrika kwa mara nyingine. Hiyo ni kwa upande wa The Young African, ila kwa upande wa Simba na wenyewe design kama hawajabaki nyuma baada ya siku ya juzi kutangaza kwamba siku ya jana wangeweza kuisimamisha Afrika pamoja na Tanzania kwa ujumla, na siku ya jana na wenyewe wakaweza kumshusha mchezaji mzawa ambaye anajulikana kwa jina la Habibu Kyombo, mchezaji ambaye alikuwa anatokea klabu ya Mbeya Kwanza. Sasa kitendo cha Simba Sports Club kuweza kumtambulisha Habibu Kyombo ama kuweza kumtambulisha mchezaji mzawa ama kuweza kumtambulisha mchezaji ambaye anatokea kwenye klabu ya Mbeya Kwanza ndio jambo ambalo limezua utata kunako mitandao mingi sana kijamii. Kukawa na maneno mengi ambayo watu walikuwa wanaibeza klabu ya Simba ama walikuwa wanabeza viongozi wa Simba kwa nini waliweza kuwafanya watu wawe tayari kutegemea mambo makubwa ambayo yangeweza kutangazwa kwa siku hiyo na baadaye kuweza kumtangaza mchezaji mzawa, kwa sababu siku moja kabla klabu ya Simba ilikuwa imeposti taarifa kusema kwamba kaa tayari, kesho kuna tukio zito ambalo tunaenda kulifanya la kuisimamisha Afrika. Design kwamba wapenzi wa Simba, wapenzi wa soka na hata ambao sio wapenzi wa Simba na wenyewe walikuwa wametega macho na masikio kunako klabu nzima ya Simba kuona kwamba jitu gani zito ambalo linakwenda kutambulishwa. Badala ya pale aliyekwenda kutambulishwa ni mchezaji kutoka Mbeya Kwanza. Sasa kukawa kuna maneno mengi sana watu walikuwa wameweza kuyatoa, design kama wanawadisi viongozi wa klabu ya Simba, design kama watu wakawa wanapiga vijembe au tuseme kwamba wanawatupia lawama nyingi sana viongozi wa Simba. Kwa nini mmewafanya watu watege macho na masikio, wametega mioyo yao katika kutarajia kitu kikubwa ambacho kinakwenda kutokea kunako klabu ya Simba, lakini wenyewe wamekuja kumtambulisha Habibu Kyombo kutoka kwenye klabu ya Mbeya Kwanza. Hilo ndo jambo ambalo limezua utata kwenye mitandao mingi ya kijamii. Baadaye mtu ambaye anahusika na kauli zote kutoka kwenye klabu ya Simba, msemaji wa Simba, mwanahabari wa Simba Ahmed Ally ya kuweza kulifumbia macho lile jambo, akaja moja kwa moja kuweza kulijibu kwa wale wote ambao walikuwa wanambeza ama wanawabeza viongozi wa Simba, kwa nini wameweza kumtambulisha Habibu Kyombo badala ya kumtambulisha mtu mkubwa pengine kutoka klabu nje ya Tanzania ama nje ya Afrika. Kitu ambacho ameweza kuzungumza Ahmed Ally kuhusiana na watu wote ambao wanakuwa wanabeza usajili ule wa Habibu Kyombo. Kupitia kwenye tovuti yake ya Instagram, Ahmed Ally aliweza kuchapisha taarifa ambayo ilosomeka kwamba mgeaza na mchezaji wa kigeni, mmetengeneza promo kubwa na mwisho wa siku mmetuletea Kyombo. Haya ni baadhi ya malalamiko ya wadau baada ya kumtambulisha mtu wa magoli. Simba ni klabu kubwa, tunapofanya jambo letu tunalifanya kwa ukubwa wetu. Hatuwezi kutengeneza promo ndogo kisa tunamtangaza mchezaji wa ndani. Sisi sio kama wale, kwa kuwa mchezaji kafunga goli moja msimu mzima wakamtambulisha usiku wa manane. Sisi tumejiamini na tunachokifanya. Kila mchezaji anatengenezewa promo yake na kwa ukubwa wake.
Na huu ni ujumbe kwa mchezaji husika kumwambia kuwa umeingia Simba Sports Club. Wanahoji tungeanza na wachezaji wa nje kwenye ligi hii wenye wageni 71. Kwa msimu miwili wazawa wamekuwa wafungaji bora, kwa nini tusiwape heshima yao ya utambulisho mkubwa? Kwenye ligi hii Kyombo amewazidi wengi kwa takwimu za mabao, kwa nini tusimpe heshima yake? So kwa hapa kitu ambacho Ahmed Ally alichokuwa anajaribu kuwapa majibu wale wote ambao walikuwa wanabeza usajili wa Kyombo ni kwamba Simba Sports Club imedhamiria kumsajili Habibu Kyombo kwa sababu kwanza ni mzawa, alafu pili ni mtu ambaye anastahiki kwa sababu ni mfungaji na kwenye ligi nzima amekuwa na magoli 6 ama magoli 7, kitu ambacho kwa amejaribu kuzungumza na kujaribu kucheki kwa upande wa mfungaji bora kwa msimu huu kwenye klabu ya Simba ni mtu ambaye ana magoli 8. Kwa hiyo kama kuna goal difference kama goli 1, kwa mantiki hiyo utaweza kuona kwamba Kyombo ni mtu ambaye anastahiki ikiwa tu kwa timu yake kule Mbeya Kwanza ameweza kupata magoli 7. Je, vipi kama akija kwenye klabu ya Simba uone kama atakuwa ni mtu kati ya watu? Ndio kitu ambacho Ahmed Ally aliweza kukijaribu kukizungumzia hapa kwamba yule ni mzawa, alafu tunajaribu kumpa nafasi aweze kuonesha uwezo wake mkubwa kwenye timu kubwa, na kama atagiwa uwezo mkubwa kwenye timu kubwa, na bila shaka atakuwa ni mfungaji mzuri zaidi ya msimu huu, kitu ambacho kilichotokea. Hayo ndo alikuwa maneno ambayo Ahmed Ally alijaribu kuyajibu ama alijaribu kuelezea juu ya wale watu ambao walikuwa wanabeza usajili wa Kyombo. Ya kwako ni yapi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? Jaribu kuangusha comment yako kwa chini hapo ukiongea lolote kuhusiana na video hii ama ukiongea lolote kuhusiana na usajili wa Kyombo kwenye klabu ya Simba. Unahisi kwamba alistahiki kwenda pale au unahisi kwamba kitendo cha Simba kumsajili Kyombo maana yake wamepoteza? Nzima amekuwa na magoli 6 ama magoli 7, kitu ambacho kwa amejaribu kuzungumza na kujaribu kucheki kwa upande wa mfungaji bora kwa msimu huu kwenye klabu ya Simba ni mtu ambaye ana magoli 8. Kwa hiyo kama kuna goal difference kama goli 1, kwa mantiki hiyo utaweza kuona kwamba Kyombo ni mtu ambaye anastahiki ikiwa tu kwa timu yake kule Mbeya Kwanza ameweza kupata magoli 7. Je, vipi kama akija kwenye klabu ya Simba uone kama atakuwa ni mtu kati ya watu? Ndio kitu ambacho Ahmed Ally aliweza kukijaribu kukizungumzia hapa kwamba yule ni mzawa, alafu tunajaribu kumpa nafasi aweze kuonesha uwezo wake mkubwa kwenye timu kubwa, na kama atagiwa uwezo mkubwa kwenye timu kubwa, na bila shaka atakuwa ni mfungaji mzuri zaidi ya msimu huu, kitu ambacho kilichotokea. Hayo ndo alikuwa maneno ambayo Ahmed Ally alijaribu kuyajibu ama alijaribu kuelezea juu ya wale watu ambao walikuwa wanabeza usajili wa Kyombo. Ya kwako ni yapi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? Jaribu kuangusha comment yako kwa chini hapo ukiongea lolote kuhusiana na video hii ama ukiongea lolote kuhusiana na usajili wa Kyombo kwenye klabu ya Simba. Unahisi kwamba alistahiki kwenda pale au unahisi kwamba kitendo cha Simba kumsajili Kyombo maana yake wamepoteza? Angusha comment yako kwa chini hapo alafu tutapita nayo.